Mheshimiwa alikuja hapa akatuahidi kabla ya tarehe 25 mwezi wa 12 wananchi watapata maji, maji safi na salama. Na leo ni tarehe 20 na ngapi? Maji mmeyaona mjayaona? Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuipongeza serikali, kukupongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Mkoa, lakini pia kumpongeza mkurugenzi wa DAWASA na watu wake wote ambao wamefanya haya maji yafanye nini, yapatikane. Tunawashukuru sana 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 na tunawakaribisha katika jimbo letu la Segerea, kata yetu ya Kinyerezi, hapa Kifuru.
Nitumie nafasi hii kumpongeza sana sana dada yangu Bona Kalua. Jamani, wabunge wapo wengi sana, lakini huyu mwakilishi wa kweli, mpigieni makofi mengi sana. Amepiga kelele si mara moja si mara mbili, na wala hajaenda bungeni kwenda kunywa juisi na kusinzia na kupaka lip shadow, lakini huyu ameenda kuwasemea. Chezea Bona wewe, piga kelele kwa Bona wake. Ndugu zangu wana Kifuru, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli katika kipindi chake cha kampeni alitoa agizo zito sana sisi kwa wizara yetu ya maji. Alisema kabla ya tarehe 25 wana Kifuru na maeneo ya Pugu tenki liwe limeshaingia maji. Nimeenda kujiridhisha tenki limeingia maji. Nimejiridhisha leo hapa kabla ya Father Christmas kutoa zawadi, Rais Dr. John Pombe Magufuli anatoa zawadi Kifuru. Pigeni makofi ndugu zangu. Kwa hiyo ahadi hapa imetekelezeka. Wanasema jamii ikitendewa haki, jamii hiyo hufurahi. Leo mmefurahi kwa sababu haki ya upatikanaji wa maji umepatikana hapa. Niwaombe sana miradi hii muilinde, muitunze, lakini kikubwa rais anawapenda sana. Ninachotaka kuhakikishia sisi wasaidizi wake hatutokuwa kikwazo kwa wana Kifuru, wana Segerea na wana Dar es Salaam kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Sasa hapa kwa jiji hili la Dar es Salaam, serikali ya awamu ya tano ni serikali ya matokeo, si bla bla maneno.
Sana tena tumekubali.
Yapo baadhi ya maeneo tumeona kuna ulegevu fulani, na muagiza mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam akafanye mabadiliko ya mameneja pale pote ambapo kunakuwa na changamoto. Kwa hiyo hiyo kazi unaiweza na tunaomba uifanye kwa haraka ili katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwafikia Watanzania waweze kupata huduma ya maji. Ndugu zangu, maji hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali utakula ugali. Ukikosa maji utapata maradhi. Wakati mwingine usipokuwa na maji hata injofesi inakaa mamangu. Leo mama anamwacha baba anaenda kutafuta maji. Sasa leo mama wa Kifuru, kazi yako leo ni kuchota maji usiku nzima na kumpetipeti baba nyumbani. Kwa hiyo tumepata salamu, mwenyekiti wa bodi Mwamnyange amenifikisha salamu. Sasa anasema kwa furaha na kuona maji yanapatikana. Leo wana Kifuru, choteni maji siku nzima. Ni haki ya mwananchi kupatiwa maji. Lakini pamoja na haki hiyo, mwananchi naye ana wajibu. Wajibu wake nini? Kulipia bili ya maji. Niwaombe wananchi pamoja na DAWASA, pamoja na mwananchi kulipia bili hiyo, lakini isiwe bambikizi. Sio mwananchi ametumia bili ya 30,000 unamletea 120,000 kama ana kiwanda. Hapana. Tunaomba bili atakayolipa mwananchi ni ile ambayo iliyoidhinishwa na EWURA ili afaidi matunda ya kazi nzuri ambayo ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Baada ya kusema hayo, mimi naomba mtushike mikono, miguu mtuachie ili tuendelee na ziara. Asanteni sana.
Jina langu naitwa Evelyn Emmanuel. Mimi nina furaha kutokana na nini? Tulikuwa tunapata shida maji. Kwa mfano kama sisi wamama wenye watoto, maji kindoo 500 unachota ndoo ngapi mpaka zikutosheleze? Sasa utakuta hata bajeti zingine zinaenda ndivyo sivyo. Lakini kwa sasa hivi tuna furaha kutokana na maji yashakuja hapa.
Mambo yetu na matumizi, kuoga tulikuwa tunaoga wengine kwa wiki mara moja, kupaka mafuta tu. Sasa hivi tutaoga masaa 24. Hii ndio raha ya kutimiza ahadi kwa marais zetu, na tunapochagua marais tusiwe na uoga. Tusichague tu ili mradi rais, tuchague marais ambao wanaotimiza ahadi zao.
Mimi naitwa Hawa Selemani, mkazi wa Kifuru. Nashukuru sana kwa kupata maji. Maana yake baada ya uhuru karibu miaka 50 na ngapi tulikuwa tunahangaika maji. Tunamshukuru sana Rais wetu Magufuli, Mungu amzidishie, na waziri wetu wa maji, mkurugenzi na mbunge wetu. Mimi biashara yangu mjasiriamali na kaanga samaki, nilikuwa napata shida sana ya maji. Kabla sijaenda kuchukua samaki ilibidi niende bondeni nikatafute maji, lakini namshukuru Mungu ajalie. Magufuli oye.
Mkuu wa chuo cha afya St. David kilichopo Kimara Temboni, Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwa wale wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaotaka kujiunga na kozi ya utabibu au clinical medicine kwa intake ya mwezi wa 9. Sifa za mwombaji: ufaulu wa alama D na kuendelea kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba za usajili HAS mkwaju 170. Chuo kina madaktari waliobobea katika mafunzo na maabara za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana chuoni. Vile vile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787 747 815. Wahi sasa, nafasi ni chache.